Mtazamaji wa Ayoma TV, moja ya wachezaji ambao walikuwa katika mechi hii ya Ngao ya Hisani ambapo Team Road wao wameibuka na ushindi, Mudathir Yahya naye alikuwepo. Tujue kutoka kwake wakati anapokea taarifa kutoka kwa Feisal alipokeaje, lakini pia kuamua kushiriki ilichukua muda gani? Mudathir, habari yako?
Habari yangu nzuri, sijui yako.
Salama. Kwanza hongereni Team Road.
Asante.
Tumeshuhudia mpira mzuri. Vipi maandalizi yenu kabla kuja kwenye mechi hii, kwa sababu hatujaona hata mkifanya mazoezi?
Si tumetoka kwenye ligi, watu kila mtu ametoka kwenye ligi, kwa hiyo tumekutana, tumekuja kucheza mechi.
Vipi wakati Feisal anakualika katika mchezo huu kwamba kuna jambo anataka kulifanya kuleta Zanzibar, lakini pia kwa ajili ya kusaidia tu watu wenye uhitaji, jambo hilo ulipokeaje kama kijana, lakini pia kama mchezaji?
Kwanza limenigusa kwa sababu kuna mtu ambaye anataka kusaidiwa hapa, ni rafiki yetu na ambaye tumecheza naye mpira pamoja. Kwa hiyo ndio maana sikuwa mkaidi wala mgumu kuja. Na ndo kama unaona na wengine kibao wamekuja wachezaji kwa sababu ya kupeana taarifa.
Hii inaongeza chachu ya kiasi gani hasa kwenye soka letu hasa la Tanzania, lakini pia kwa huku Zanzibar kuona kwamba ni vyema mrejee nyumbani?
Kila mtu ikimaliza ligi huwa wanaenda kwao na huwa zinaandaliwa mechi kama hizi, ndo kwa sababu wa mafansi wengi wanakuwa hawajawaona wachezaji wao, wanatamani kuwaona. Tunarudi kucheza mechi kama hii kwa sababu ukiangalia sio mwaka huu tu, mara nyingi na sio leo tu, mechi zipo nyingi kweli kweli, ligi ikiisha Zanzibar.
Kile ambacho mliwaandalia watu wa Zanzibar unadhani kimewakosha na wamekifurahia zaidi kwa sababu pia mmeshinda?
Wewe mwenyewe umeona tumecheza mpira mzuri hapo na kila mtu anamtaka kumuona amemuona.
Mmeshinda ng'ombe wawili, lakini idi ya kuchinja inakaribia. Vipi kwa upande wa hii, mtatoa msaada kama ambavyo imetakiwa au mnafanyaje ili kutimiza lengo la mechi hii?
Hebu tunaomba kama lile zoezi la kukabidhi zawadi lipo basi lifanyike, na kama halipo tupewe taarifa ili tuweze kuwatoa watu kiwanjani.
Tutachinja, tutachinja idea ya kuchinja, tutachinja, tuta sadaka, watu wapate sadaka.
Kuna tatizo limetokea kwa Abdul Swamad ambaye ni mchezaji pia.
Wahusika wa ama waratibu wa hii mechi, zoezi la kutoa zawadi kama lipo basi lifanyike, na kama halipo basi tupewe taarifa
Mmejipangaje kuhakikisha kwamba naye mnamfikishia chochote kwa ajili tu ya kupata huduma bora zaidi ya rejea katika hali yake?
Lengo kuu mwanzo ilikuwa sio kwa ajili yake, lakini baadaye ikaja kwa ajili yake.
ili tuweze kuwatoa watu uwanjani.
Msaada mkubwa utatoka hapa atapelekewa ya Abdul Swamad.
Neno moja kwa wanasoka wa Zanzibar ambao wamejitokeza kuwa support.
Nawapenda sana.
Shukrani sana.